Karibu tena mtazamaji, unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe leo. Tunataka kusikia sauti yako kuhusu spoti, michezo humu nchini, kwa sababu kila kukicha kuna changamoto inayokumba sekta ya michezo humo nchini na kuhatarisha uhai wake katika ramani ya ulimwengu. Na James, tulipokuwa tukiingia mapumzikoni, tulikuwa tukizungumza kuhusu baadhi ya hizi changamoto ambazo mnazipitia, na wewe pia kama rais wa muungano wa kutetea maslahi ya wachezaji kandanda nchini, kuna zile changamoto ambazo wanazizungumzia, lakini nikurudishe nyuma kidogo. Ninapokuja kwako, tuseme wewe ni kocha, nikakwambia nataka kucheza kandanda, nipeleke hatua kwa hatua mambo ambayo unanitayarisha kwayo kabla ya kujiunga na kandanda. Tuseme wewe ni kocha ama wewe ulitayarishwa vipi hivi kwamba isiwe kwamba oh, una talanta ya kucheza ball, wewe cheza tu ball.
We cheza.
Je, mtu utayarishwa kwa ulimwengu wa kesho unapojiunga na kandanda?
Yeah, kwa sport yoyote unapata, okay, mara mingi watu wanatokea shuleni kwa sababu unapata ukiwa shuleni maybe unacheza kandanda, unacheza volleyball, we ni mkimbiaji, mwanariadha. Unajua mkimbiaji, unajua Kiswahili ni ngumu. So we ni mwanariadha, so unapata wakati unaenda maybe shule ya upili, unapata pia ushaanza kuchukua kama ni kwa kimombo direction fulani, unaona mimi nitacheza mpira, mimi nitakimbia, mimi nitacheza volleyball. Na hapo ndio unapata kwamba vilabu pia zinaanza kuangalia wachezaji, na pia hapo ndio unapata kwamba kama ni timu ya taifa unapata kwamba inaanza kuangalia wale wachezaji chipukizi, tuseme kama ni under 15, under 18, under 23, wanaanza kuangalia ni gani wako uzuri. Hapo ndio unapata kwamba kama kuna divisions in football, unapata maybe unacheza kama county league, unacheza regional league, unacheza division 1 league. So unaanza kutayarishwa kwa ulimwengu wenye unasema ulimwengu wa kisasa ama kucheza pale juu. But unapata kwamba vitu mingi zinatendeka, unapata kila mchezaji yoyote anataka kucheza katika kiwango cha juu, anataka kucheza aende maybe aende acheze Ulaya ili aweze kupata pesa, aweze kujikimu maisha na familia yake. But unapata kwamba hapa juu penye mchezaji kila wakati anatamani kwenda kucheza, unapata pia kuna shida mingi sana. Unapata vilabu hazilipi wachezaji, unapata wachezaji vile tunaongea hapa nyuma ya kamera, unapata wachezaji after ameacha kucheza mpira, unapata maisha yake haiko sawa, kwa sababu unapata wengi wanasema maybe yule mchezaji alibobea sana, alicheza timu ya taifa, saizi aishi maisha mazuri, oh, hakuweza, okay, wanatumia word hakuweza kuinvest. Lakini unapata kilabu kama imeenda miezi 3, 4, 5 haijakulipa mchezaji. Kuna mchezaji hakuna kitu ambayo unaweza invest, hakuna kitu ambayo unaweza weka kama akiba ya baadaye, unaona, unapata inakuwa ni vigumu sana, na ni jambo ambalo pia tunaomba unapata watu ambao wanaweza jaribu tu hizi vilabu ziweze kudhamini wachezaji. Ni tunaweza sema kwamba ni Kenya ni FA ambayo ni federation ambayo inaongoza mpira huu humu nchini. Nadhani kwamba hao wana ufunguo ambao wanaweza funga na wanaweza fungua na kufunga. Nadhani hao ndio wanaweza sindikisha sana, wanaweza shinikiza sana vilabu ziweze kuangalia maslahi ya wachezaji, kwa sababu kila wakati hawa wanaripoti kwa FA. FA ndiyo inawapangia ratiba za michezo, kila jambo wanalofanya, kama ni leseni ya kucheza unapata kwamba Kenya FA ndio wanaweza toa. So unapata kwamba hao ndio katika nafasi bora sana ya kuweza kuona kwamba vilabu zinadhamini wachezaji, vilabu zinaangalia maslahi ya wachezaji, kwa sababu hawa wachezaji pia tunawahitaji katika timu ya taifa. Nakumbuka kama kiwango cha vilabu kitakuwa chini sana kwa kimchezo, itaenda pia iadhiri katika timu ya taifa, kwa sababu kumbuka hao ndio wachezaji ambao wanaitwa katika timu ya taifa. Na unapata kama mchezaji anaenda katika timu ya taifa, ukiangalia kama hali yake ya kiafya maybe haiko sawa, hali yake ya kiakili haiko sawa, unapata kunakuwa na changamoto kubwa sana. Nakumbuka Kenya tuna talanta, talanta ziko.
No.
Ukiangalia kwamba tumekuwa na wachezaji ambao naweza sema kwamba tunajivunia sana, kina Magnolia Mariga wameweza kushinda Champions League na timu kubwa hapa duniani. Unapata Victor pia ameweza kucheza katika timu na baadhi ya wengi, unapata inaonyesha kwamba tuna wachezaji wengi sana wazuri, lakini unapata kila wakati anapocheza mahali hapa anaanzia, anaona kwamba mbele hakuna mwangaza, hakuna matumaini.
Matumaini. No.
Unaona? Nilikuwa nataka kuchangia tu ile Moses alikuwa amesema, nadhani kwamba ni kama tamaduni zetu, kwa sababu ukiangalia ni kama tuko pamoja. Mambo ambayo wanafanya kwenye raga, nadhani katika football pia tunayafanya yale yale. Ukiangalia kama sisi chama cha wachezaji, unapata pia tumetafuta partnership na universities. Unapata ametaja Masinde Muliro, tuna mchezaji wetu mmoja aliweza kuhitimu pale. Tuna Zetech University ambayo tunafanya pia partnership nayo. Kuna wachezaji kadhaa ambao wameweza kumaliza masomo pale, kuna wengine wanaendelea pale. Ni jambo ambalo tunaangalia wachezaji, tunawa prepare maisha ya baadaye, kwa sababu naangalia kwamba Mchezo peke yake imekuwa ni bala, na wakati una information, una knowledge, unapata kwamba itakusaidia sana kwa maisha yako, kwa sababu unaweza kufa, utakufa tu nayo, ukishakuwa kama wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu, kama wewe ni jenerali, wewe ni jenerali.
Naam.
Na nadhani kwamba ni mambo ambayo tunajaribu sana kuelimisha wachezaji, lakini kumbuka pia si kila mchezaji atataka kwenda shuleni. Kuna mchezaji ambaye pia anataka maybe wakati anaacha kusoma anataka kuhusika na mambo maybe ya ukulima na nini.
Naam.
So pia sisi tunawahimiza sana, unapata wakuje kwetu. Kama unaangalia unataka kufanya kitu, pia hatutakuwa katika nafasi maybe ya kukupatia advice, but pia tunaweza angalia wale tunasema kwa kimombo professionals, wale wanaweza kuja wakalishe chini wakwambie kama unaweza enda hii njia inaweza kuwa sawa, lakini yote tisa lazima tuangalie maslahi ya wachezaji wetu, kwa sababu wakati nacheza napatiana muda wangu pale.
Naam.
So lazima niweze kuhudumiwa, niweze kulipwa wakati nafanya kazi, ndio maisha ya baadaye. Kama nahusika na kitu ingine, angalau nikuwe na kitu ya kujivunia, angalau nijue kwamba niliweza kufanya kazi.
Na tutarudi nyinyi, kwa sababu umetueleza mna mashindano ya Legends. Kuna mentorship ambayo inafanyika katika sekta ya michezo humu nchini Kenya. Mnawashika mkono vipi? Mnawasaidia vipi? Mnawaelekeza vipi wale ambao wanaingia katika sekta hii wakiwa wadogo? Wiki moja mbili zilizopita kulikuwa na mashindano yale ya shule na kuna vipaji vingi vilijitokeza, lakini baada ya yale mashindano mnawatambua na kuwakuza. Tutakuwa tukirudi Beki, mitandaoni watazamaji wetu wanasemaje?
Una hoja nzito sana pale Zubeda, na vizuri ya kwamba tumeweza kuongelea swala hili. Kuna mmoja pale kwenye mtandao wa Twitter anasema, Mwalandi George anasema sijarithishwi na hali ya michezo humu nchini, sababu ni ufisadi na ubadhirifu uliokithiri katika uongozi wa michezo kote katika serikali na mashirikisho. Sababu ya pili ni kuwa serikali haitilii maanani ukuzi wa fani na michezo mbalimbali nchini. Nikifikiria ni jambo ambalo umeongelea, kukuza talanta zile ambazo zinajitokeza. Kuna mmoja anasema, mimi David kutoka Undani, sirithiki kabisa. Mwingine anasema upande wangu sioni umuhimu wa sports kwa sababu hakuna mwanariadha yeyote amewahi toka nje, hata akitoka yeye huretire haraka. Anaitwa hajasema jina lake huyo. Mwingine anasema Wangumbo Gukitimu kutoka Kuria East anasema sijarithika, Wakenya wamejaa ukabila, kutojituma na usimamizi mbaya kwenye spoti. Mwingine anasema tunatakia mema Kenya yetu, may God continue keeping them strong. Mwingine anasema hello, ni Joseph Biria kutoka Kilifi Mariakani. CS Sports Ababu Namwamba ako sawa, hiyo ni siasa, wanataka wamtoe. Maoni hapa ya Wakenya kweli kweli. Mwingine anasema not satisfied, I'm not satisfied, leadership should be under former players not politicians. Mwingine anasema sijaridhika sababu waziri hana mpango maalum wa kuimarisha soka nchini. Huyo ni mtazamaji mmoja, na pia pale kwenye mtandao wa Twitter kuna mwingine amesema Kenyan government should invest in sports, more so football, by constructing at least one international stadium in every region, the 8 regions. Anasema Kenyans should also adopt a spirit of embracing Kenya Premier League and support it as much as possible. Anaitwa Kalenjinson kutoka kwenye mtandao wa X, kunradhi. Anasema Kenyans should adopt a spirit of embracing Kenya Premier League and support it as much as possible. Sijui Zubeda, una support timu gani humu nchini?
Beki, leo umeniamulia. Naona unataka tu kuniaibisha. Mimi ni shabiki mkubwa sana.
Wow.
Nitakueleza tutakaporudi kutoka mapumzikoni mimi ni shabiki wa timu gani. Nikikuorodheshea hapa hata wewe mwenyewe utashangaa.
Nataka tu timu moja. Mimi nashabikia Gor Mahia.
Tuingie madukani. Mimi sana sana roho yangu nadhani iko kwa riadha zaidi. Riadha, uogeleaji, nadhani hapo ndio nafurahia zaidi. Si kwamba sifurahii michezo mingine, ni vile siielewi, lakini
Tukirudi utaniambia mwogeleaji mmoja ambaye unashabikia zaidi nchini.
hata Faith ni my hero saa hii.
Mwogeleaji Zubeda.
Au mwogeleaji anaitwa Stanford. Tutakuwa tukirudi, mtazamaji, na kusihi usiende mbali.